Mambo vipi mwanafamilia wa KASI Media, hope uko poa. Mimi naitwa Yusufu JR na hii leo nahitaji ni kusogezee mitazamo ya watu mbalimbali kuhusiana na sakata la aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Feisal Salum Toto Abdallah kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, siku ya jana Feisal pamoja na mawakili wake waliweza kukutana kwenye kamati ya TFF kwa ajili ya kujadili kile ambacho walikidai kuhusiana na klabu ya Yanga na kuhitaji kuondoka. Sasa baada ya majadiliano ya muda mrefu taarifa rasmi kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, hapa nazungumzia TFF, ikatoa taarifa rasmi, na kama ukupata nafasi ya kuitazama ama kuiona na kusomea, iliandika hivi: taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF leo limekutana tarehe 2 Machi mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio, yani review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari mwaka 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young African kama ilivyowasilishwa na muombaji Feisal dhidi ya klabu ya Young African. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za maamuzi hayo zilizotolewa kwa upande zote mbili zitahusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi mwaka 2023. Hapa kwa maana ya kwamba TFF bado imeendelea kuwa na msimamo wake ule ule kuhusiana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Feisal, kuhusiana na kuondoka Yanga na kuonyesha kwamba Feisal bado hana haki ya kuondoka Yanga licha ya kuwa mikataba imekuwa kimbana na mambo ya hapa na pale. Sasa hii leo nahitaji ni kupitisha kwenye mitazamo ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakilifuatilia kwa ukaribu hili sakata la Feisal Salum Toto Abdallah. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mitazamo tofauti ni pamoja na mtazamo wa mwanasheria wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Simon Patrick. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: mtazamo wangu, Yanga imepoteza mchezaji wake, kijana amepoteza nafasi yake ya kucheza mpira, aliye nyuma ya kijana akafanikiwa kumharibia maisha, familia ya kijana imenufaika kimaisha, wanasheria na kijana wametengeneza pesa, waandishi wamefanikiwa kutengeneza content. Huu ni mtazamo wa kwake Simon Patrick, huu ni mwanasheria kutoka klabu ya Young Africa. Lakini mbali na Simon Patrick, mtazamo mwingine ni wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, hapa namzungumzia Zitto Kabwe. Yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter alitweet hivi: sijui Yanga na TFF wanawaza nini, kwani hawawezi kupigwa faini kisha akaenda timu anayotakayo? Ni lazima kumlazimisha mchezaji timu hataki. Pedro, serikali haiwezi kuingilia mambo ya mpira maana FIFA watamfungia. Huu ni mtazamo wa kwake Zitto Kabwe kuhusiana na sakata la Feisal Salum Toto Abdallah. Tuambie wewe mtazamo wako kuhusiana na sakata hili la Feisal, unahisi bado TFF wana haja kuendelea kulisikiliza ama waliachia hapo? Share na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama KAS Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare na comment kwa kile ambacho tutakuwa tunakusogezea kila itwapo leo. Asante.